Klabu yangu na simtendei haki yeye na sitendei haki nyinyi waandishi. Ibaki hivyo.
Sawa. Na kwa sababu maswali ni mawili la kumalizia, baada ya Real Madrid kupata baraka ya Mbappe kutambulishwa, uliposti kwenye Instagram yako na kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo tunatamani nchi yetu itokee. Young Africans inawezekana, ukamhusisha Chama bwana. Kuna siku tutegemee uwanja wa Taifa labda natambulishwa mchezaji kwa mapokezi makubwa kama yale, japokuwa sio jadi zetu wa Tanzania. Sijajua kakaangu Haji Manara, unahisi ni mbinu zipi zitumike, hamasa zipi zifanyike, tufanye kama kile na wewe ulisema inaweza. Tuthibitishie hilo kwa upande wako.
Mi nadhani kuna mipango inazungumzwa katika level tofauti tofauti, nyingine level ya ndani. Tulipotoka miaka 5 6 nyuma Yanga sio sasa hivi. Tumepiga hatua sana, hata katika eneo la hamasa tumefanikiwa, tutazidi kuboresha. Lakini shika maneno yangu, in next 2 or imezidi sana 3 years, Yanga itakwenda kuwa champions wa Africa. Shika maneno yangu mimi, simuunyi Yanga in next 2 or 3 years Yanga inakwenda kushinda kikombe cha Afrika na tutakuja au tutapewa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha wachezaji hayo, hata Madrid hawakuanza jana, sisi hatukuwa na hii. Kwa hiyo na sisi kuna labda msimu ujao tutaleta mchezaji mkubwa zaidi mwenye ushawishi mkubwa, tunaweza tukafanya. Yanga ina miradi mikubwa miwili. Huwa namwambia Hersi, ndugu yangu Mangara Tabu na wenzio waliacha jengo pale, ndio legacy kubwa waliofanya, na uwanja kwa wakati ule wa mazoezi na nini, hawakushinda ubingwa wa Afrika. Sasa we legacy mbili hizi ukizitimiza, mojawapo katika hizi, aidha kushinda ubingwa wa Afrika au kuacha legacy ya uwanja hapa, utakuwa umetisha. Hawatakusahau Yanga milele. Mpaka leo tunamuimba Tabu Mangara Tabu. Unadhani kwa nini? Kwa nini unadhani? Jengo lile, mengine kafanya mengi. Yanga ilikuwa ma Brazil zamani kwenye pre-season na kwenda. Haya yanofanyika sasa hivi kupeleka timu South Africa sijui wapi, zamani imefanyika miaka ya 60 ya 70. Yanga inakwenda Romania, ndio 70s wanakwenda Brazil, wanakutana na Pele miaka ya 70. Kwa hiyo chochote unachofanya hivi sasa huwa wanamwambia kisha kufanyika. Waachie wananchi vitu viwili, ubingwa wa Afrika na kiwanja pale. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha kama Mbappe hao ni madogo, very minor issue. Tutafanya kuliko hayo. Manake Madrid anatawala dunia, Yanga anatawala Tanzania katika mpira. Sasa lazima tuonyeshe ukubwa wetu, how Yanga is big kwa vitendo. Sawa brother? Haya.
Maswali matatu ya mwisho. Karibu David.
Asante, naitwa David Pasco kutokea Sibuka FM. Kwanza hongera sana Bugatti kwa press hii, mic imesheheni kweli kweli hapo mbele. Nipongeze pia kwa namna ambavyo watu walikuwa wanakusubiri kwa hamu, lakini swali langu ni tumeona siku za hivi karibuni shirikisho litangaza na pamoja na bodi ya ligi kwamba Yanga na Simba wao.
Waliingiza mapato zaidi ya Young Africans, ingawa Yanga ndio walikuwa wakiingiza mashabiki wengi. Unaenda kufanya kazi gani kuhakikisha mnaenda kufili hilo gap, kwa sababu inaonekana Yanga wako kwenye kipindi bora sana, lakini bado kwenye mapato mmezidiwa. Lakini pia swali lingine ni vipi kuhusiana na namna ambavyo unaenda kuongeza chachu katika eneo hilo la usemaji, maana upande wa pili pia tumeona sasa msemaji Ahmed Ally sasa anapiga kazi kweli kweli, na wewe tunaamini uwezo wako ni mkubwa katika eneo hilo, unasemaje?
Swala la mapato mimi sijaona, lakini nadhani tuwapongeze watu walikuwa katika idara ya habari za timu zote mbili, lakini nizungumzie timu yangu, wamefanya kazi kubwa. Kuna changamoto, najua kuna changamoto ya watu kwenda viwanjani. Tutashirikiana nao waliokuwepo kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunaziondoa ili kuongeza chachu kwenye viwanja vya mpira. Kama nilivyosema mwanzo, mi sina miujiza, sina mwarobaini, lakini mi nina vimbinu vyangu. Mi nacheza na biti fulani hivi. Sasa siwezi kuwapa hapa hizo biti, huwa nazicheza mwenyewe kwenye kichwa changu, alafu baadaye naziwasilisha. Kwa hiyo tuwapongeze. Sina takwimu sahihi nani kaingiza mapato mengi zaidi. Inawezekana wengine waliingiza mapato mengi, labda mechi nyingi walikwenda kuchezea mikoani. Siku hizi mikoani kuna hamasa. Sisemi nani, lakini haijalishi hayo yaliyotokea, ukubwa wa Yanga lazima ureflect na hayo mapato. Nategemea kupata support kubwa ya wenzangu kwenye idara ya habari na idara nyingine ikiwemo ya fedha kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Swala la pili umezungumzia la nini? Umezungumzia swala la pili nini brother?
Msemaji kwa upande wa wapinzani wako amechachuka kweli kweli.
Lazima, kwa sababu si ndio kazi yao, lazima waseme. Sasa wasiposema watatokea wapi? Lazima waseme. Wanafanya kazi kubwa wote, hata wa Asa mnamuona anafanya kazi kubwa, nimeona hata msemaji wa Ihefu, wote wanafanya kazi kubwa, lakini kuna neno tu lisikilize vizuri afu litafakari. Return of the King, mwenye maiki zake ambaka kwenye mpira watu wote wanatakiwa waseme, huyu aseme, huyu achachuke, huyu nani, lakini kuna mzungumzaji wa mpira wa miguu, I'm back, I'm back, yes I'm back. Hakuna unyonge tena. Yaani Yanga hiyo ya unyonge ya kuhangaishwa hangaishwa haipo brother. I'm back tena very strong. Udugu umala, kacholile kachola. Hii ndo Yanga Afrika brother.
Sawa, swali jingine.
Assalamu alaikum. Haji Sunday Manara, mimi naitwa Diego Mashuhuri kutoka Salamba TV. Nikupongeze kwa kumaliza adhabu yako. Pia ni miongoni mwa watu ambao wameinspire vijana wengi sana kwenye tasnia.
Cha Mwananchi Day inayofuata, mara ya mwisho au Yanga Day ya mwisho ulikuja na ubunifu mkubwa sana. Tulikuona kwenye